Refresh.
Okay, lakini tukiachana na yote hayo pia tumepata nafasi ya kuzungumza na Nini leo ambaye amepita kwenye refresh. Cha kwanza kabisa ni juu ya mtoto ambaye tunamuona katika Instagram yako uliompost, na wengi wakidai kwamba pengine ndo maana kwenye mziki umeamua kutake a break kidogo, labda uko busy na malezi ya mtoto na kwamba yule mtoto ni wa kwako pamoja na Nay wa Mitego. Sasa since we have you today, labda unaweza uka address vipi hizi taarifa?
Yani kwa mara ya kwanza tangu hizo accusations zimeanza kusikika, nimeanza kuambiwa sini for the first time leo na clear hapa for your refresh kabla mwaka haujaisha, ni kwamba mimi sina mtoto, sikuwahi kuwa mjamzito, na kama ningewahi kuwa mjamzito watu wangejua, na mtoto wangu watu wangejua kama nimepata mtoto, kwa sababu unajua mtoto sio kitu cha kuficha. Mtoto sio maradhi, mimba sio maradhi, sio ujauzito sio maradhi. Kwa hiyo mimi ningekuwa mjamzito watu wangejua kama mimi ni mjamzito. Na kama nimepata mtoto watu wangejua kama nimepata mtoto na wangemuona mtoto wangu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hatamani kuwa na mtoto. Kila mwanamke naamini kwamba kuna umri fulani ukifika anatamani kuwa na mtoto, atatamani kuwa na mtoto. Kwa hiyo mimi ningekuwa na mtoto sasa hivi mngekuwa mshamuona, lakini sina, Mungu bado hajanijalia. Yeah.
Mimi nayemuona huyu ni mtoto wa nani? Naona kuna mtoto anamposti sana na watu wengi wamekuwa kicomment hapo.
Ni mtoto dadangu. Yeah, mtoto dadangu.
Mtoto wa dada yako vipi? Mbona amefanana na wewe?
Sasa si ni dadangu, wewe lazima afanane na mimi kwa sababu dadangu na mimi tumefanana jamani. Kwa hiyo lazima afanane na mimi.
Inawezekana vipi ana mdomo wa Nay wa Mitego, ana pua ya Nay?
Mungu jamani. Jamani, yule mtoto ana baba yake, ana mama yake, mimi ni mama yake mdogo. So hivyo sina mtoto na yule mtoto sio wangu, ni wa dada yangu kabisa kabisa kabisa, dada yangu kabisa. Nakanusha kwa moyo mmoja, yani watu wa Sky wakadhani kwamba nini uko kimya kwa sababu eti ana mtoto, wanalea, si ana nini. Hata kama ningekuwa nina mtoto, I believe tunaona wasanii wengi mbona sasa hivi wanapata tu watoto na kazi zinaendelea kama kawaida. Hiyo isingekuwa sababu ya mimi kunifanya eti nikae kimya. No.
Well, kuna walimwengu ambao wanakupa hongera ndugu yetu Nini kwamba Nini dada yetu ameweza na kwamba umemweza Nay kweli kweli, na hadi sasa hivi tunaona katulia, hana scandals zozote za mapenzi au za wanawake, and it seems like you guys are at peace.
Kuhusiana na swala la Nay kutulia, I think kaamua tu moja kutulia. Kaamua tu kwamba okay, sasa hivi labda kaona tu, kaamua tu kwamba mimi acha sasa hivi tu nitulie. Lakini ukizungumzia swala la sisi kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, hilo nisingependa kuliongelea. Lakini kwa upande wangu mimi, of course tumekaa muda mrefu kidogo. Sitaki kusema labda, lakini tumekaa muda mrefu kidogo, lakini sitaki kuongelea kwa sababu yaani sijui
Nay na ubabe wake wote.
kafanyeje sasa. Afu Nay mbona sio mbabe? Nay sio mbabe. Mimi nawaambiaga mara kwa mara kwamba Nay sio mbabe. Nay ni mtu fulani tu ambaye
Ana lavu, mtulivu.
yeah, yuko very charming, yuko very funny. Watu ambao wanakutana naye kwa mara ya kwanza wao wenyewe wanashangaga. Huyu ndo huyu Nay ambaye tunamuonaga kwenye mitandao. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yuko very peace. Yeah.
Wasichana, mabinti, wasanii wa kike wengine, nataka wakutazamie wewe kama mfano.
Yeah.
Ni kati ya mabinti ambao wametulia, wanajiheshimu na wapo kwenye mahusiano ambayo yamenyooka, hawanaga kona kona. Mabinti siku hizi wamekuwa wakiibuka na mapenzi mapya kila kukicha. Unawasi nini na waangalie nini kwako? Umekuwa mfano sawa. Mwaka huo haujakuwa mfano kwenye swala la muziki, hata kwenye mapenzi pia umekuwa mfano wewe.
Yeah. Jamani. Mimi kitu ambacho napenda tu kuambia, unajua kila mtu kuna namna alivyolelewa. Kila mtu katoka kwenye malezi yake, kila mtu ana mazingira pia I think yanachangia, kila mtu yana. Mimi labda kitu ambacho ningependa kuwasi, mimi sipendi siwezi kumpangia mtu eti kwamba date na mtu fulani eti miaka mingapi, date na mtu fulani miaka mingapi. Wewe ukiona umeshindwa you go. Ushaelewa? Ukiona umeshindwa you go. Labda tuongelee tu hivi vitu ambavyo sasa hivi vina trend, hizi video ambazo zina trend kila siku. Hicho ndo labda cha kuongelea kwamba ni sisi wanawake ndo tunakuwa pointed at. Wanaume mara nyingi huwa hawahusishwi, ni sisi wanawake ndo tunakuwa very, yani tunakuwa yani ndo sisi yani tunanyoshewa vidole. Hilo ndo labda naweza tu nikamwambia kwamba ifike mahala sasa haya mambo yaishe.
Tunasema vitu vinatokea kila siku. Sisi kama wasanii ambao tunajua kwamba jamii inatufuatilia, tunaulizwa, tunatoa ushauri, lakini at the end of the day hamna kinachobadilika. Lakini kikubwa tu ni kwamba watu wabadilike, wasichana tubadilike. Umeona? Fine, ni vitu ambavyo vipo, haviepukiki, lakini I think kuna namna ambavyo tunaweza kuvicontrol kufika hapo ambapo tunafikia.
Alright, lakini pia kitu kingine ambacho tulizungumza na Nini ni juu ya ngoma za kisiasa fulani ambazo Nay wa Mitego huwa anaachia, na watu wengi wanaonekana kumdiss kuhusiana na hizo ngoma, wengi wakizungumza negative kuhusiana na yeye kuachia hizo ngoma ambazo kidogo zinakaa kama kisiasa na it's like kuna watu fulani ambao anakuwa anawalenga. Sasa Nini has something to say juu ya walimwengu ambao wanapenda sana kucomment some negativity katika ngoma hizo za Nay wa Mitego.
Kama ni watu ambao kama ni mtu ambaye unamfuatilia naye mwenyewe, unaweza ukagundua kwamba sababu yake kubwa ya yeye kufanya anachokifanya ni wananchi. Wananchi, mashabiki zake ambao yeye mwenyewe ni anaamini mashabiki wa hali ya chini, wale ambao wanatokea kwenye maisha duni and all that. Kwa hiyo the main reason ya yeye kufanya anachokifanya kwa upande wake yeye, kwa yani the way anavyosema yeye mwenyewe ni kwamba ni kwa sababu ya wananchi na wasemea wananchi. Kwa hiyo I don't think kwamba siku anavyofanya au siku akiamua like kurelease wimbo wa namna ile, target yake labda inakuwa ni kupigwa kwenye media. Of course yes, media zinasaidia sana. Media ni moja kati ya platform kubwa ambazo tunazitegemea sisi kama wasanii, sababu unakuta kuna mtu hana Instagram lakini ana radio, anasikiliza Wasafi FM, anasikia. Lakini tunarudi hapo hapo aliposema kwamba uoga. Tuna watu wanakuwa uoga, mnakuwa uoga kupiga nyimbo hiyo ni which is understandable kiukweli, kwa sababu sisi tushazoea kwamba sisi tuko very peaceful. Tanzania ni nchi fulani ambayo iko very peaceful. Kwa hiyo ukishaimba zile nyimbo unaonekana kama tayari umeleta kama uchochezi fulani hivi. Mimi kama mtu mmoja kati ya watu ambao huwa nabahatikaga kusikia kabla huwa namshauri pia, simshauri pia kwa sababu labda uoga wa media kupiga, lakini pia kwa sababu yake yeye mwenyewe pia binafsi. Cause inaweza ukawa unaongea kwa mema, lakini mtu mwingine akisikia anasikia kama umeongea kwa ubaya. Kwa hiyo outcome yake anavyochukulia wewe sio unavyochukulia. Tunamshauri, lakini Nay ni Nay. Nay wa Mitego tayari ni Nay wa Mitego. Ni mtu ambaye tayari ameshajiita rais wa kitaa. Kwa hiyo na yeye anaamini anafanya hicho anachokifanya kwa sababu ya kitaa, kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya watu wa mtaani. Kwa hiyo mimi naomba tu tumwache. Hilo ni swali labda yeye mwenyewe akilijibu, jibu lake lita make sense zaidi.
Refresh.